Siku zote tunafahamu kuna utofauti mbalimbali wa kusherekea sikukuu mbalimbali hapa ulimwenguni, lakini pia kuna utofauti wa kusherekea sikukuu tofauti tofauti na wapenzi wetu. Of course, tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024 ilikuwa ni Valentine's Day. Of course ni siku fulani hivi ya wapendanao, na tuliona headlines za wasanii mbalimbali wakipongezana, wakipeana maua, wakipeana baadhi ya zawadi zawadi za hapa na pale ili kuoneshana mapenzi moto moto. Lakini kwa upande wa kapo hii ya Juma JUX pamoja na Karen Bujulu, of course wamesherehekea Valentine's Day yao kwa staili ya tofauti kabisa kwa mwaka huu 2024. Of course hitmaker wa ngoma ya Enjoy, of course kule ndani amemshirikisha Diamond Platnumz, ambao ngoma hii mimi nasema it's my favorite song kwa sababu ina stream za kutosha, imeondoka vibaya mno kwenye ulimwengu huu wa burudani. So hitmaker huyo yeye ameyapeleka mapenzi yake yote moja kwa zote, yani hajataka hata kupepesa macho, amepeleka mapenzi yake yote kwa mama yake mzazi, so na kuamua kumtoa dina fulani hivi, bi mkubwa, dina fulani hivi ya kibabe, umeona. So ilikuwa ni usiku wa Jumatano, so ilikuwa ni siku fulani hivi ya wapenda nao. JUX akaona ya nini, bi mkubwa njoo hapa, ingia kwenye mchuma, pendeza, waka, mimi pia nakula zangu suti fulani hivi nyeusi, lakini pia bi mkubwa kula zako gauni fulani hivi jekundu, alafu tunaingia zetu bonge la dina, tunakuwa tumeua hivyo kwa siku hii ya wapendanao. Sio siku ya wapendanao tu kwa ajili kwamba unamtoa tu hapo shemeji au shemeji unamsurprise kaka yetu kwamba tu bwana hii hapa mamizigo fulani hivi mazawadi. Of course siku ya wapendanao si kwa wapenzi tu, lakini pia ni siku ya wapendanao ni siku ya wote, kwamba unampenda mzee, unampenda mama, unampenda nani. So hitmaker huyu wa Enjoy yeye ameamua kumtoa bi mkubwa bonge la dina. So kwa upande wa Karen yeye ameamua tu ya nini yote hayo, mimi naendelea kuwa zangu mimi kama mimi. So kwa upande wa Karen yeye ameamua tu kujipa raha mwenyewe yeye kama yeye, maphotoshoot fulani hivi za kwenda zaidi na kuposti hapa na pale kuenjoy yeye kama yeye. So tunafahamu Karen ni mpenzi wa ndugu yetu kabisa Juma JUX, lakini mpaka sasa hivi tunaona mahusiano haya kama wapi anaenda, hayafiki mbali, kwa sababu hatua hii inazidi kuthibitisha kabisa tetesi kuwa wawili hao wameachana au mapenzi tena hayo hakuna. Na ukizingatia kila mmoja ameamua tu kumunfollow mwenzie kwenye mtandao wa Instagram. Haya masuala ya kujiunfollow na yenyewe inakuwa shida. Kuna couple moja ya Harmonize na Posh Queen pia wamejiunfollow, hatujui nini kinaendelea. Hii nayo tena wamejiunfollow, hatujui nini kinaendelea. What's your comment? Let me see and your comment in comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. Dondoka hapo comment yako na wewe tuone. Je, wewe unaweza ukaachana kumpeleka dina bi mkubwa ukampeleka mchumba wako, au ukaachana na mchumba wako ukampeleka bi mkubwa? Hapo chini kwenye comment section utakomentisha zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.